Kutoa jawabu yeye mwenyewe. Akamwambia, mume wangu huna haja ya kujibu, illa an yusjana au adhabun alim. Mtu anayetaka kumbaka mkeo lazima apelekwe jela au apewe adhabu kali sana, lazima apitishiwe hayo mambo, jela au adhabu kali. Pale pale kulikuwa na mtoto mdogo mchanga, bado yuko kwenye ulezi. Ulama tafsiri wanasema alikuwepo mtoto pale. Mtizameni Yusuf kama kanzu yake imechanika kwa mbele, mkiiona imechanikia mbele, basi Yusuf ni muongo, alikuwa anataka kumbaka mwanamke huyu. Na iwapo imechanika kwa nyuma, yani mgongoni kwake, jueni kwamba huyu mwanamke ni muongo, alikuwa anataka kumbaka yeye Yusuf. Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Kaitizama kanzu akaiona imechanikia mgongoni. Alipoiona yule bwana akakiri kwamba mkewe yuko kwenye makosa, kwa sababu kitoto kidogo kitasemaje kitoto ambacho hakijaanza kusema? Bila shaka Mungu amemtamsha. Kikasimamisha shingo yake hivi, maana hata shingo haijakaa vizuri, lakini kinataka kutoa ushahidi mzito. Alafu kikaanza kujiandaa, kikasema in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Tizameni, watu wakashangaa, mtoto mdogo hajaanza kusema, hii ndio kauli yake ya mwisho. Alafu kiliposema vile kikarudi kikalala kwenye ulezi wake, basi kimemaliza message yake. Mungu hakuachi watu wakufanyie ubaya watakavyokufanyia, lakini Mungu anakuwa pamoja nawe, hata kama ni kumleta mbu kukusaidia, atakuja mbu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Na ukweli hautupi. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakuwa juu siku zote, wala hakuna juu ya haki chochote kingine. Alzim alhaq, kuwa mkweli tu wewe, usijali, Mungu yuko pamoja nao. Kunu ma'a sadiqin, kuweni pamoja na watu wa kweli, na Mungu anawapenda watu wa kweli. Basi kitoto kikatumwa kile kiseme maneno yale, kikasema. Sasa dalili umeziona, unachukua hatua gani? Bwana akasema ni kweli kabisa, hivi ni vitimbi vyenu nyinyi wanawake, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Qur'ani inasema vitimbi vya wanawake, na vitimbi tunajua maana yake nini? Kama vya mbwa mwitu. Kuna mnyama anaitwa mbwa mwitu, yeye ndo ana vitimbi, anaweza kukufanyia visa. Basi na wanawake wana vitimbi, akishakuchoka anakutafutia sababu yoyote. Basi ukiona tu mambo ya ajabu ajabu yafiche haya, na wewe omba radhi kwa makosa yako, hakika umekosa. Alafu basi wala hajamtupa nje Yusuf, akasema maadamu huyu mke wangu alikuwa anataka kumbaka, basi hafai tena kukaa humu nyumbani, amemwacha mule mule ndani. Kama ingekuwa ni mtu wa kuwa na wivu katika roho yake, kwanza angesema huyu hafai tena kukaa hapa, angemtafutia nyumba nyingine, japo hajafanya Yusuf. Lakini akayaona haya, leo imekuwa hivi, kesho huyu anaweza kuwahi yale mambo akayatekeleza, zingekuja fikra hizo. Lakini yeye wala haikumpiga mshipa, akaona mambo yameharibika, alimwambia usitangaze mitaani kama kumetokea nini hapa. Inaonyesha alikuwa wivu hana. Na mtu asiokuwa na wivu anaitwa dayus. Dayus ni yule ambaye hana wivu kwa mkewe au watoto wake, binti zake. Mkewe anatoka kichwa wazi, nenda watu wapate kujua kama mie kweli nina chombo cha kisawasawa. Anatembea huko maziwa wazi, kifua wazi, nywele wazi, nguo zimembana. Akiulizwa kulikoni, anasema watu watajuaje kama mimi nina chombo nimeleta kutoka Pemba? Watajuaje kama hajenda hivi uchi? Sasa hivi anapokwenda uchi, sifa zinakuja kwangu. Sio sifa, unapata kashfa wewe.
Kama wewe ulimpenda hicho chombo ndio maana ukamuoa. Sasa hicho chombo unakiacha kinakwenda hivyo hivyo, nao watakipenda kama ulivyokipenda wewe. Eti wewe si ulimpenda ndio maana ukamleta kutoka huko ukamweka nyumbani kwako. Sasa ficha yale ambayo uliyaona ukayapenda. Labda uliona nywele zake ukaona mambo mengine mengine, basi yafiche wewe, asije akazunguka vile, watayapenda kama ulivyoyapenda wewe, alafu itakuwa balaa. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe na wivu katika nafsi yako. Waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Watu wa mtaani wanawake wakasikia, itakuwaje mtu amtake mfanya kazi wake? Mwanamke sharifa, mwanamke mrembo, mwanamke wa waziri akamtamane boi wake? Yani wanawake, huyu mfanyakazi tu. Mara nyingi watu wanawadharau tu wafanyakazi, ni watu ambao labda wamekosa mwelekeo, ndo wamekuja labda kuomba kazi kwao, au ni watu watumwa, au ni watu wadhalilifu. Sasa itakuwaje umtake mtu kama yule duni? Ndivyo wanavyojiuliza. Wakazungumza huko, kila kikao ni habari hizo tu. Umesikia leo nini? Anamtaka boi wake, imraatul aziz turawidu fataha an nafsi, anamtaka mfanyakazi wa nyumbani. Hapa amechupa mipaka. Sasa inna lanaraha fi dalalin mubin, tunamuona kakosea, yuko katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Imraatul Aziz akasikia, akaona hapa, ili nijiokoe lazima nitafute njia, nisisemwe mimi peke yangu. Na hawa wanasema kwa sababu hawajamuona huyo Yusuf mwenyewe, yuko humu nyumbani. Ngoja sasa, Qur'an inasemaje? Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhin wa atadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Akawapa mwaliko, njoni na kualikeni nyote wanawake wa mtaani chakula cha usiku. Wakaalikwa wote, wakafika, akawekea matakia, makochi, viti, wakakaa. Baada ya kula akawapa matunda, tufaha, kila mmoja lake. Kisha akampa kila mmoja kisu. Kisha akamwambia Yusuf, nitakupa tangazo, utapita mbele ya wanawake wale, alafu utarudi, utakwenda hivi, alafu utarudi, wakuone uso, alafu wakuone mgongo. Instruction anatoa huyo. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina faqalat ikhruj alayhin, kaambia sasa haya toka sasa. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Sasa angalieni mambo sasa. Yusuf ameshaambiwa toka, akaanza kutoka. Wale walikuwa wameshaanza kumenya matunda, walipochomozekewa tu na Yusuf hapo, wakawa wamesahau, badala ya kukata matunda wakakata viganja vyao vya mikono. Tena damu zinawatiririka, wenyewe hawana habari, huku wanamkodolea mimacho. Akapita wanamshindikiza kwa macho kama vile sinafanya, shingo imekuwa kama feni vile. Tena anasema mukbila wa mudbira, alipowapa kifua, alipowapa mgongo. Waqata'na. Angalia vizuri maneno ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akusema waqata'na aydiyahun, mafrudhi unasema waqata'na aydiyahum, manake qata'a yaqta'u, kukata tu, qata'a. Lakini imetumika neno qata'a, maana yake imetumika nini? Tikrar, sio kukata mara moja. Ingekuwa waqata'na aydiyahun, wangejichuna kidogo tu alafu wakashtuka. Lakini qata'na aydiyahunna maana yake walikuwa wanajichuna, wanajikata mara kwa mara, ni zaidi ya mara 10 wanakata tu, hawana habari, ule uzuri umewachukua. Sasa nikuulizeni swali, ikiwa huu ni uzuri wa Yusuf, je, uzuri wa aliyemuumba Yusuf utakuwaje? In kana hadha huwa jamalu Yusuf fakaifa bijamali khaliqi Yusuf?
Kama huu ni uzuri wa Yusuf, je, uzuri wa aliyemuumba Yusuf uko vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaambiwa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri.